Ni wazazi wao. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema siku moja mama yake, daatni ummi dhata yaumin, siku moja mama aliniita, ya Aba Huraira, e Abu Huraira. Anasema Abu Huraira, nikaa nimesema labbaiki ya umma, na mama. Akasema nikajikuta sauti ya kumuitika mama yangu imepaa zaidi ya ile aliyoniita kwa. Tizama, sio kosa wala hajafanya dhambi, lakini anasema kwa kuwa sauti yangu ilikuwa juu zaidi ya ile sauti aliyoniita, anasema nilikwenda sokoni nikanunua watumwa wawili nikawatoa, nikawaacha huru ili Mungu anisamee kupaza sauti kwa mzazi. Wewe unaishi vipi na baba yako? Wewe unaishi vipi na mama yako? Unamtombokea mama, nimeshakwambia kadha wa kadha, la sivyo mama maana unamterorizia, unamwintimide mama. Na wazazi wale wanatulia, ananyongonyea, analia kwa sababu yako wewe. Ndugu zangu Waislamu, mtu anachukua upanga, wallahi subhanallah, anampiga baba yake wa kichwa, anampiga baba yake wa mkono, mpaka baba anaambia mwanangu nisamehe, anasema hapana, we baba hausikii, leo ndo mwisho wako. Mtoto anakufa, baba anakufa, alafu subhanallah, ni ile Allah anasema kwamba wa inna fil qisasi la hayatun ya ulil albab. Allah amejalia kwenye kulipizana kisasi ndo kuna uhai, enyi watu wenye akili. Serikali za kikafiri zikatuma polisi eti wamzingire ule mtoto asimfanyie vibaya. Allah ameshasema aliyeua uawe. Ule mtoto angechukuliwa na yeye akapigwa mapanga kama alivyompiga baba yake, akauawa, akazikwa. Nani mwingine duniani atakuwa na akili ya kumuua baba yake? Lakini serikali imemdhibiti, imempeleka kwenye gereza, anakula, analala mustarehe na babake yuko kaburini. Waislamu, hii ni dhambi kubwa sana. Hapana kumuua baba wala kumpiga baba yako tu, kumtizama vibaya wala kuinua sauti yako kwake, hiyo inatosha kuwa dhambi ya kuingiza motoni. Mtume alayhi salatu wasallam asema inna riha aljannati yujadu min masirati alfi am, hakika odere nzuri wakati utafulia siku ya kiyama pepo itakuwa mbali. Ile odere nzuri ya pepo watu wataanza kuisikia penye wako na penye pepo ipo ni kutembea urefu wa miaka 1000 ya safari. Maana pepo ingali mbali sana, watu wanaanza kusikia odere nzuri ya pepo. Mtume akasema wallahi la yajidu wa khamsa, wallahi watu watano hapana kuingia peponi kusikia tu harufu nzuri ya pepo haiwezekani. Mtu wa kwanza, mtu asema la yajidu wa aqul, hawezi kusikia harufu ya pepo ule ambaye ana matatizo, haelewani, hana radhi ya wazazi wawili. Ndugu yangu Muislamu, uende Maka uhiji hija 1000, swali misikitini, ulale msikitini. Kama baba yako hamko sawa, mama yako hamuelewani, utafanya ibada na siku ya kiyama na ibada zako zote moto wa jahannam unakusubiria. Baba, mama, leo vijana wanalia kwamba mambo yangu hayaendi, wafanya biashara wanalia kwamba biashara haziendi, mvua hainyeshi. Dawa ipo kwa wazazi Waislamu. Alikuja sahaba wa mtume wetu Muhammadi alayhi salatu wassalam, anaambia ya Rasulullah, jitu ubayiuka ala aljihad, Mtume, nimekuja kukupa mkono kwamba na mimi waniandike nitakwenda kwenye jihad. Jihadi ndugu zangu Waislamu ni kitendo adhimu. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, Allah anasema wala msifikirie wale waliouawa kwenye jihadi kwamba ni wafa. Allah anakataa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Na ndio maana anayekufa kwenye jihadi akiwa kwenye suruali na shati, hakuna kumswalia, hakuna kumuona, yeye ni kwenda tu kuzima. Sasa anakwenda peponi. Sahaba anakuja anasema, Mtume, mimi nakupa mkono. Mtume akafurahi, mtu anajitolea lillahi, akaambia walakin taraktu abawaya yabkian, lakini nimewacha wazazi wangu nyumbani wanalia, wanasema nakwenda kwenye vita nitakufa na mimi ndo nawasaidia. Pale pale Mtume akaambia stop, irji ilaihima faadhikuma kama abkaitauma, rudi kwa wazazi wako uwachekeshe kama ulivyowaliza. Achana na jihadi. Jihadi kubwa ni kuwaenzi na kuwafurahisha wazazi wawili. Leo una siku ngapi umpigii simu baba? Leo una siku ngapi haujui baba yako ana hali gani? Wazee wengi wako ndani wanaumwa mahoma, wanaumwa maradhi. Akikwambia mama huyo ni uzee bana, jikaze utapona. Mzazi Muislamu mpeleke hospitali, jua amekunywa dawa, jua amelala, jua kwamba kila hatua yake na nani yake uijue Muislamu. Abu Hurairah alikuwa anamuenzi mama yake mpaka anasema wallahi nilikuwa sitoki nyumbani mpaka nasimama kwenye mlango wa mama yangu namwambia barakallahu barakallahu laki ya umma kama rabbaitini saghiran, mama natoka lakini nakuombea dua Mungu akubarikie kama ulivyonilea nikiwa mtoto mdogo.
Mzazi naye anamtizama anasema, wa barakallahu laka ya Aba Huraira kama rabbaitani kabira, na Mwenyezi Mungu akubarikie Abu Huraira kama unavyonienzi na kuniani ngali niko mtu mzima. Waislamu, haya mambo ya kuishi wewe na mke wako mnakaa sijui Kibenga, sijui mnakaa Kabondo, mnakaa wapi, mama umemtupa Mzinda, wengine wako Maravya, mvua zinanyesha. Wewe elewa kwamba hauna radhi ya mzazi. Mzazi akishazeeka kaa naye ndani, ndio utafuatilia. Afya ya watu wazima inabadilikaga saa baada ya saa. Anaweza kuwa amelala vizuri, akamka asubuhi vichome, akamka asubuhi kichwa, yuko Maramvya, wewe uko Kibenga na mke wako na kadhalika, eti unaswali swali, funga. Elewa ya kwamba moto wa jahannam na kusubiria Waislamu. Waja wa Allah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, turudishe heshima ya wazazi. Mzazi akisema ni kukaa kimya, baba akitomboka kaa kimya. Leo kijana anajionyesha kusema, baba, yale ulikuwa unafanya ni zamani, hivi mimi ni mtu mzima, usiniletee mchezo. Na baba anaona kifua cha mwanaye anatulia kabisa. Subhanallah, mvua itanyesha, itakuwa ya baraka, tutalima, mazao yatokuja, hali ya hewa itabadilika, korona haitaisha mpaka turudishe heshima na kuwaenzi wazazi wetu wawili, kwa sababu ni wazazi waliotulea tungali watoto wadogo. Islam. Siku moja Aisha anasema kwamba qala Rasulullah, amesema Mtume ya kwamba numtu, nililala jana nikaota niko peponi. Alipoota iko peponi, Mtume anasema katika yale mabustani na vyumba vya peponi, fasami'tu qari'an yaqra'u alquran, akasikia mtu chumbani anasoma Qur'an sauti nzuri. Anasema kauliza malaika, man hadha, huyu ni nani? Akaambia ni swahaba wako anaitwa Haritha ibn Nu'man. Akasema, alivyosema kwamba ni Haritha, akasema kadhalika albirru, mimi najua sababu ya Allah kumtanguliza peponi na kusoma Qur'ani bado yuko duniani, huyo ni wema ambaye anafanyia wazazi wake. Innahu kana abarra nnasi bi ummi, katika watu waliokuwa akiwaenzi na kuwatetea na kuwadekesha wazazi wao hakuna kama Haritha ibn Nu'man. Ndugu yangu Muislam, pepo iko chini ya kikanyago cha baba na mama. Mimi mnavyoniona, niswalishe, nitoe mawaidha, nifanye kheri zote, kama mama yangu na baba yangu hawajafanya Mungu, nipite nende peponi, haiwezekani hata kidogo. Ndugu yangu Muislamu, kama unajua una tatizo na baba, una tatizo na mama, ukitoka hapa uende uanguke miguu, ulie, ubusu miguu yao, uwatake radhi, la sivyo utaswali, utafunga, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hautakuwa hauna chochote. Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayyul amali ahabu ila Allah. E Mtume, hebu niambie kitendo ambacho Allah anakipenda kuliko vitendo vyote vya kheri. Mtume akasema as-salatu ala miqatiha, ni mtu kuswali kwa wakati wake. Wakitoa adhana simamisha gari, wakitoa adhana funga duka, wakitoa adhana kila kitu nakisimamisha, unawahi kuswali. Hicho ndo kitendo namba moja Allah anapenda kuliko kila kitu. Baada ya hapo anasema fakultu thumma ayu, nikamuuliza tena Mtume baada ya swala kwa wakati wake ni kipi kitendo Allah anapenda sana? Akasema birrul walidaini, kuwasaidia, kuwafurahisha, kuwaenzi wazazi wawili Waislamu, baba na mama hakuna kama wao. Leo mama iko tayari Muislamu kuweza yeye aumie, lakini we mtoto ufurahi, uneemeke na kadhalika. Mifano iko mingi Waislamu. Alikuwa jamaa mmoja ambaye yeye aliona baba yake amezeeka, hataki kufa na kadhalika, akaona huyu baba anatia aibu, kumbe kutafuta sanduku nifunge nimfunganiane, asubirie malakul mauti humo. Akachukua watoto wake ambao ni wajukuu wa ule baba, wakaenda sokoni, maana atafute kale kasanduku kakumfunga. Tayari walipofika pale, wale watoto Mungu akawapa ilhamu wampe hikma baba yao. Wakamwambia, baba, usinunui sanduku ya mbao, nunua ya chuma, ndo ngumu na itadumu, kwa sababu baba atakufa na wewe ukizeeka tukuwekage mle ndani. Baba aliona kabisa ni kweli, kama atadinu tudan, haya ninayomfanyia baba yangu na hawa baadaye watanifanyia. Akamtaka Mola wake msamaha, akarudi kwa mzazi wake, akabusu miguu yake, akamwomba Allah msamaha. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na baba yake.